Hujajipanga unapangwa, na ndio swala ambalo limeweza kufanya kaunti ya Nyeri kuhakikisha kwamba inakuja na kamati maalum ambayo inaangalia matumizi ya fedha za umma kuhakikisha kwamba hamna lawama, wananchi wanapata haki yao na hakuna ubadhirifu wa fedha wala ufujaji wa fedha ambao unafanyika katika kaunti ya Nyeri. Na Martin Munene tayari amefika katika majengo hayo ya ofisi za kaunti ili kuweza kujua kamati hii ina mipango gani na itahakikisha inafanya kazi vipi kuhakikisha kwamba kuna uhuru katika kazi yao na hakuna mtu atakayesazwa ambaye atakuwa ameweza kufuja pesa ya wananchi wa kaunti ya Nyeri. Martin Munene, hali ikoje hapo?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, basi unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, na hapa ambapo nimesimama sasa ni katika nje ya ofisi ya gavana, na kama ulivyosema, basi kuna kamati maalum ambayo imeundwa katika kaunti hii ambayo itakuwa ikijishughulisha na masuala ya ukaguzi, na nitazungumza na gavana wa kaunti hii tuweze kujua kamati hii itaweza kufanya kazi vipi, kamati hii itaweza kufanya kazi hadi lini, na pia tuweze kujua kama ulivyosema, pia tumeweza kuona katika serikali kuu Rais Uhuru Kenyatta ambaye amejitokeza na kusema yeye anataka kupambana na ufisadi. Tuweze kujua ama ni mradi kama huu ambao umeweza kufika katika kaunti hii ya Nyeri, ama tuweze kujua haja ya kamati kama hii ni ipi. Karibu sana Bwana Gavana asubuhi ya leo. Na tuanze tu uweze kutueleza na ama kueleza wakazi wa kaunti ya Nyeri na pia nchi nzima, mbona umeona umuhimu wa kamati hii na labda kamati hii ina lengo gani?
Shukran. Mwanzo, uteuzi wa kamati hii ni wa kikatiba, lakini kwa bahati mbaya katika kaunti ya Nyeri jambo hili halijatendeka kwa miaka 5 iliyopita, na sasa tukaonelea ni vizuri tuchukue hatua la kikatiba kuichagua kamati hii ambayo ni kamati itakayojishughulisha hasa na ukaguzi wa matumizi ya fedha katika kaunti hii. Kamati hii ina mwenyekiti wake ambaye ni Bi Sophie Muturi ambaye ana tajriba kubwa kabisa. Amekuwa akifanya kazi hasa katika vitengo vya serikali hasa vinavyohusiana na ukaguzi wa pesa. Pia kuna wanakamati wengine watano ambao watakuwa wakifanya kazi pamoja naye. Kamati hii itakuwa na jukumu la kukagua na kuangalia matumizi ya fedha katika kaunti, ikiwa ni mojawapo ya hatua kali moja ambayo tumeichukua ili kuhakikisha kwamba kuna uangavu jinsi matumizi ya fedha yanavyokadiriwa na kutumiwa katika kaunti hii. Jambo la pili ni tuseme kwamba kamati hii itakuwa kazini kwa miaka 3, ingawaje kila mwaka tutakuwa tukibadilisha thuluthi moja yao. Watakuwa wakiondolewa na wengine kuteuliwa ili tukaweza kuendeleza kazi hii kikatiba. Kulingana na maoni yangu na maoni ya serikali yangu ni kwamba tumetangaza vita dhidi ya ufisadi katika kaunti hii, na uteuzi wa kamati hii utatuwezesha zaidi kwa sababu watakuwa na uhuru. Hii ni kamati ingawaje imeteuliwa na gavana, itakuwa ikikagua matumizi katika hazina yetu na pia pengine kukagua kazi na jinsi matumizi yalivyoendelezwa, na pia watakuwa na uwezo wa kupeana maoni kwetu sisi, na watafanya kazi pamoja na internal audit ambayo iko hapa katika kaunti. Na basi hivi tungetaka kuuliza kwa kila mfanyikazi katika kaunti hii na wote ambao wanashughulika hasa katika matumizi na makadirio ya fedha kwamba sasa tungetaka uangavu, watu wawe waaminifu na wafanye kazi kikatiba na jinsi mambo yalivyopanga.
Naam, Gavana, umesema kwamba haswa watu ambao wanafanya kazi sasa, lakini niulize, kuna serikali kumekuwa na serikali ambayo imekuwa labda hatamu iliyopita. Nataka kujua kamati hii itaweza labda kuangalia kama tuseme vitabu za hesabu kuanzia lini ama hadi lini, ama tu ni kuanzia sasa, ama tutakuwa tukiona labda ikikagua vitabu labda ya muda ambao umepita?
Vitabu vya muda uliopita tayari vimekaguliwa na wengine ambao pengine na Maodita ama wakaguzi ambao wametumwa na serikali kuu kuja kuiangalia wakiwa wametoka katika ofisi ya mkaguzi wa matumizi ya serikali, tayari hiyo imefanyika. Lakini kwetu sasa, kwa sababu sisi tumeingia kazini mwaka jana, watajishughulisha na hesabu za mwaka 2017, 27 na 28 na kwenda mbele. Watakagua miradi hiyo, watakagua matumizi yale, ili wakaweza kutupa picha halisi ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti ya Nyeri sasa na kwenda mbele. Lakini pale kurudi nyuma, hiyo haitakuwa ni kazi yao. Wao ni kuangalia mbele ili tuweze kusonga mbele.
Tukimalizia gavana, tunajua kwamba matumizi ya pesa haswa huwa ni kuna miradi hapo nje. Tutaweza kuwa tukiona kamati hii ikitoka nje ama tu watakuwa wakifanya kazi kwa ofisi? Tukimalizia.
Kamati hii ina uhuru kama nilivyosema, na ni juu yao kutumia njia na mbinu zozote zile kuhakikisha kwamba kazi wanayoifanya ina uangavu na inaashiria ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Kwa hivyo wakiamua ni kwenda kutazama miradi, basi wana uhuru ule, na tutaweza kuwapa usaidizi wowote, magari na kila kitu ambacho watahitaji.
Asante sana gavana.
Asante.
Haya basi, kama ulivyosikia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa pamoja na naibu wake Madam Karogu Caroline, pamoja pia pale nyuma naona watu ambao ni baadhi ya wanakamati wa tume hii, na tutakuwa tukifuatilia swala hili ili tuweze kujua wao watakuwa wakitoa mapendekezo gani, wao watakuwa wakipata nini, ama wao watakuwa wakisema nini haswa, tukizingatia kwamba kaunti ya Nyeri ama pia serikali ya Uhuru Kenyatta ama pia na ofisi ya mtu ambaye anaongoza mashtaka ya umma kumekuwa na vita dhidi ya ufisadi, na tutakuwa tukifuatilia tu kuhakikisha ama kuona kama kwamba tutaweza kupata kesi ambazo labda wataweza kutoa ama labda wataweza kutoa mambo ambayo inaonyesha pesa kama zinatumika vile inavyofaa ama labda hazitumiki. Kutoka kwangu mimi ni Martin Munene nikirejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri.
Martin Munene, nitendee haki, naibu gavana azungumza japo kitu kimoja, kama uko karibu naye naibu gavana kuzungumza japo dakika moja, maanake tuweke katiba sawa, wanawake pia wapewe kipaumbele.
Naam.
Labda kwa dakika moja tu tuweze kusikia kauli yake.
Sasa haya, yuko hapa naibu gavana na nitakubali, na kama ulivyosema ni vyema basi kuwa na gender balance. Naambiwa nizungumze na naibu gavana kwa sababu inakaa na naambiwa ni daktari. Haya, daktari na samahani, samehe, naambiwa kwamba ni muhimu Wakenya waweze kuwa na balance. Katiba ni lazima kuwe na gender balance, na labda tu kwa swala hili la haswa ni sawa tu ile utazungumza iko sawa. Kwa swala hili tu bado la mambo ama kamati kama hii, labda tunatarajia nini kwa maoni yako?
Good, asante sana Martin. Kamati za ukaguzi ni kamati za muhimu sana kwa sababu zinapatiana picha ya matumizi ya pesa ilivyo, na pia kwetu kama gavana na deputy tunapata maripoti ya vile wafanyikazi wetu wanatekeleza kazi zao. Kwa hivyo ni kamati ya muhimu sana.
Naam. Na tukimalizia, unajua pia labda niangalie kamati, naona na kwamba ni kama kuna wanawake watatu na wanaume wawili. Kwa hivyo wewe kiongozi ni mwanamke. Tukimalizia tu wewe labda kwa swala hili, manake nimeambiwa kwamba mbona nazungumza na gavana na sizungumzi na watu wa jinsia tofauti. Labda wewe haswa tukimalizia kwa katika uongozi wa kaunti ya Nyeri ama katika serikali hata kuu, wewe unaona ni kama kwamba nafasi ya mwanamke haswa katika uongozi imebadilika ama vipi?
Kabisa kabisa Martin, bila shaka imebadilika. Na ninataka kwanza kushukuru mkubwa wangu na gavana wetu wa kaunti ya Nyeri kwa sababu ya kutilia maanani jambo ya kuinua wakina mama kama sisi tupate kuingia hizi maofisi. Sio jambo la kawaida, na ni jambo unaona hata kutoka serikali kuu imetiliwa maanani kwa sababu mama akiweko mambo haiharibiki. Asante Martin.
Haya, asante sana. Haya basi, amesema mama akiweko basi ni kama kwamba mambo hayaezi ama hawawezi enda vibaya. Anarejesha kwako kutoka kwangu, mimi ni Martin.